Bana, unajua kuna siku moja Diamond Platnumz aliulizwa kwenye interview na aliulizwa kama atakuwa tayari siku moja kushuhudia kwamba mmoja kati ya watoto wake either Nillan au mtoto wa Tanasha Donna anaitwa Naseeb Junior au Tiffah ataweza kuwa msanii. Lakini ilipofika kwenye swali la Tiffah kuwa msanii, Diamond Platnumz alisema kwamba hapendelei kumwona kwamba mtoto wake siku moja anakuwa msanii. Unajua pengine kuna changamoto ambazo tayari Diamond Platnumz anajua kwamba wanawake na wasanii wa kike actually kuwa kuna changamoto ambazo huwa wanapitia, na ndio maana Diamond Platnumz alisema kwamba hapendelei hata siku moja kuona kwamba mtoto wake anaweza kuwa msanii. Lakini leo hii ukiingia kwenye akaunti ya Instagram ya Tiffah utagundua kuna karama ya usanii ndani yake. Kuna vitu mbalimbali ambavyo Tiffah anavifanya, utaona kabisa kama ni msanii na ni mtu ambaye anapendelea sana kuwa msanii, na siku za mbeleni pengine tujiandae, Tiffah akifika miaka 15, 16 pale hadi 20 anaweza kuwa kama Zuchu pengine. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja anasubiri kwa hamu sana kuona kwamba itakuwaje. Sasa leo hii kuna hii hapa video nzuri kabisa. Video hii imepostiwa na Zari the Boss Lady kupitia akaunti yake ya Snapchat, na utaona namna ambavyo Tiffah pamoja na Nillan hapa, Zari ndiye ambaye alikuwa anarekodi hizi hapa video, na utaona jinsi watoto hawa wanaimba nyimbo maneno kwa maneno, yani neno kwa neno, yani ni of course hii hapa ni nyimbo ya Kiingereza, huu hapa ni wimbo wa Kiingereza wa The Weeknd, na utaona ambavyo Tiffah anaimba kila neno na inaonekana kabisa ni mtu ambaye anasikiliza sana nyimbo za huko mbele, hivyo anaimba kila neno la wimbo huu wa The Weeknd. Of course sijajua jina la wimbo vizuri kabisa, na ukitaka kusikia vizuri kabisa huu hapa wimbo utaenda kwenye akaunti ya Zari ya Snapchat na utaona ambavyo Nillan huku nyuma anaimba vizuri kabisa, lakini pia Tiffah anaimba vizuri kabisa. Watu wengi pale kwenye comments wanasema ingependeza sana siku moja kwamba Tiffah pamoja na Nillan waanzishe kundi la muziki, na of course hilo kundi itakuwa balaa kwelikweli, kwa sababu ukitazama huku nyuma Nillan namna ambavyo anafanya mikono, anafanya matendo na vitu kama hivyo, ana zile swag zile za kisanii na mambo kama hayo. Basi hapo chini utaniandikia comment yako kuhusiana na jambo hili hapa ambalo Tiffah ameonekana analifanya kupitia hii hapa video, na watu wengi wanasema hapa Tiffah lazima siku moja atakuja kuwa msanii na atamshangaza sana Diamond Platnumz, japokuwa Diamond Platnumz apendelee mtoto wake kuwa msanii, lakini kwa video pamoja na vitu mbalimbali ambavyo tunaviona kuhusiana na Tiffah, basi Diamond Platnumz akae mkao wa kula, mtoto wake ataweza kuwa msanii siku na dakika yoyote. Bana, andika comment yako hapo chini kama unahisi kweli Tiffah ana kipaji cha usanii. Hapo chini tukutane kwa pamoja, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD. Lakini pia kama una ushauri kwa Diamond Platnumz, na of course kama unahisi ni vizuri Diamond Platnumz kumwachia Tiffah afanye lolote lile atakalo. Bana, nikushukuru. Mtangazaji naitwa Hansi na see you next time.